Ah, nyie, haiwezekani. Karunde asitolewe kafara, ni demu wangu huyu. Ilishapita hiyo, ni lazima atolewe kafara. Kazi gani isiyokuwa na manufaa hii? Iko wapi thamani ya unyang'indo wangu mimi Kitundu? Yaani mimi nimehangaika kwenda kuitafuta kafara, nimeileta kwa sababu ya kunusuru penzi langu mimi na Karunde, halafu tena Karunde atolewe kafara? Ah, haiwezekani. Baba mtu moto, liangalie kwa uangalifu hili swala. Dogo Kitundu, acha kubwabwaja wewe, manyuzi. Hivi wewe unajitaka ama ujitaki? Unataka na wewe tukujumuishe kwenye kafara? Hauko hapa kwa sababu ya kupigania mapenzi, uko hapa kwa sababu ya kukitetea kilinge cha mzee Bungubungu. Wewe sasa hivi ni mchawi, lazima uishi kikatili. Achana na mademu. Tunamtoa kafara huyu Karunde, na kama ukileta ujinga na wewe tunakujumuisha, unakuwa kafara. Baba mtu moto, katili wa kilinge, mimi hapa Shemtoi na minyoo. Hata hapa ninavyokwambia nilikuwa hospitalini, hata sijapona. Sasa kafara gani yenye minyoo? Ni bora mniache nikatibie kwanza, baada ya kupona minyoo basi ndio nitakuja mnitoe kafara. Bwana mdogo, unatuzoea eh? Unadhani sisi ni watu wa mazoea zoea? Hatukuachi utoke hapa. Hapa hutoki, wewe ni kafara. Eti una minyoo unataka ukatibiwe? Sisi tunatoa kafara hata kama ina minyoo. Kwanza kafara zenye minyoo sisi ndo tunazitaka. Wewe ni kafara nzuri sana kwetu. Kitundu, na wewe tunakujumuisha na hawa mabwana wote tunawatoa kafara. Pumbavu nyie. Tazama baba, unyang'indo wa Kirumi unataka utendeke mahali hapa. Mimi Kitundu tena jemedali niliyewaletea kafara, mnataka mnitoe kafara? Jamani, naomba mtu moto na kuomba kwa mara ya mwisho, naomba utusaidie mimi na Karunde tubaki hai, Shemtoi ndiye atolewe kafara. We Kitundu, jishikilie, jishikilie Kitundu, usiongee utumbo. Eti mimi na Karunde tuacheni hai, hai ya nyoko. Kama Shemtoi anatolewa kafara, na mimi ni bora mnitoe kafara. Sikubali kubaki hai. Nyie wajinga nini? Sasa kama mnataka niwatukane hapa kilingeni mpaka mkione cha moto, niacheni hai. Niacheni hai muone. Ni bora mnitoe kafara. Mimi nataka kutolewa kafara. Sitaki. Kama Shemtoi anatolewa kafara na mimi nitoeni. Nitoeni kafara.
Allah, Allah, Allah,
Ukiachilia mbali umalaya kaliokuwa nao haka kakarunde, pia nahisi haka kana kitu kimoja kinaitwa kipembe mnyegezo. Haka ni kajinga kweli kweli. Yaani unakubali kufa kwa sababu ya Shemtoi? Huyu chaumolo kifupi nyundo mwenye masharubu kama unyoya wa kunguru. Ah, mapenzi haya nyie. Kwa matusi haya hatuwezi kumwacha hai huyu binti, lazima tumkamue nyunga. Karunde, demu ambaye huna akili timamu, mwenye mapenzi ya kinyaturu, umenifanya sasa hivi niwe katili vile vile. Kama hutaki kuungana na mimi katika mahusiano, basi hakuna haja ya kuishi na wewe hapa duniani. Safiri salama, tutakutana kesho kuzimu. Bibi Kachala, nilikuwa naomba kitu kimoja, kama inawezekana wewe uwe demu wangu.
Allah, Allah, Allah,
Kunyangisi, we bwana mdogo, unataka niongee? Na kuuliza we Kitundu, unataka mimi niongee? Dharau gani hizo unanifanyia? Mimi mzee Mdoe, mke wangu Bikachala nimemuoa kwa mahari nyingi, halafu natamka ujinga kama huo? Huwezi kuwa mpenzi wa mke wangu wewe, acha ujinga. Sasa mimi nitaishije hapa duniani bila demu? Haiwezekani. Bibi Kachala, nikubalie. Huyu mzee Mdoe anaonekana mtoto nazinazi, maandazi kiasi gani cha ufalme. Mimi Kitundu ndiye mkatili, Nyangindo Black America. Naweza kupeleka moto, niko vizuri katika sekta ya upelekaji wa moto. Nikubalie Bi Kachala. Acha tamaa wewe, mtoto mdogo, mafuta gani kiasi, manyuzi wewe. Hivi unajitaka ama ujitaki? We Kitundu, unanijua vizuri mi Bi Kachala, mimi ni mkubwa. Ukubwa wangu wote huo siwezi kuwa na mtoto mdogo kama wewe. Hivi ulikiona kichwa changu vizuri?
Nafikiri wewe ndo ulinipiga kofi hadi lemba likatoka kichwani. Kichwa changu ulikiona? Uliuona ule upara ulivyo wa kinyang'indo? Sasa ukiuchanganya na upara wako, unajua tunapata nini hapo? Sitaki matokeo ya ajabu kama hayo. Niache, nampenda mzee Mdoe. Kijana wa hovyo Kitundu, kweli nimeamini wewe ni kijana wa hovyo. Unamtaka Bikachala? Bikachala si mkubwa huyo, kakuzidi mbali sana kiumri. Acha tamaa za kijinga wewe. Huyo binti hapo Mwantumu si anakufaa huyo? Kwa nini umtake Bikachala wakati ni mke wa mtu? Acha tamaa za kijinga bwana mdogo. Nitake radhi mtu moto. Naomba unitake radhi mtu moto. Umenikosea sana. Mimi Mwantumu na urembo wangu huu wote naweza kuwa na Kitundu? Mtu mwenye kichwa cha mabondebonde hivyo kama kiazi kitamu? Sitaki. Huu ukilitimba wa kidwanzi. Huu ni ukilitimba wa kidwanzi. Kitundu mimi sipendeki. Nimekuwa nyang'indo kupitiliza. Sasa kama watu hawanipendi, ya nini kuwa na roho nzuri? Lazima niwe katili. Tuendelee kutoa kafara. Tuwatoe kafara Karunde na Shemtoi, na ikiwezekana hata huyu Mwantumu atolewe kafara. Mimi bora niwe nyang'indo tu, sipendwi mimi. Jamani, tuacheni hizi mada ambazo hazina manufaa kwetu. Hizi hazina msaada wowote katika maisha yetu ya kichawi. Tuendelee na zoezi la kutoa kafara. Tuite mizimu waje wachukue kafara hapa. Shemtoi, punguza kitetemo mnato basi mpenzi wangu. Mimi nipo hapa kwa ajili yako, na nimesema kwamba tutakufa wote. Kama ni kafara, tunatolewa wote hapa. Hivyo hakuna haja ya kuogopa ogopa, maana utakuwa na mimi kuzimu. Kama ni mizagamu nitaenda kukupa huko huko kuzimu. Kaka kaka, nina wivu, nina wivu wa mapenzi.
Allah! Allah!
Kitundu, acha kelele. Acha kutupigia kelele we bwana mdogo. Sisi tunataka tuanze zoezi la kutoa kafara, halafu unatia kelele heti nina wivu. Wivu wa nyoko. Kijana mdogo Kitundu, mweusi, una sura ya kikatili na sio sura ya mapenzi. Wewe huna sura ya mapenzi wewe. Kaa hapa kuwa mchawi, wakatili watu, wanyanyase, ndiyo sura yako inavyoonyesha hivi, na siyo sura ya mapenzi. Kaa kwa kutulia hapa. Mimi naanza kuita mizimu waje wachukue kafara. Mizimu mizimu, mizimu neitogole, mizimu mizimu, mizimu neitogole. Ni nani tena huyo anataka kuvuruga zoezi letu? Hivi ananijua vizuri mtu moto? Anataka nimweke hadharani? Jitokeze kabla sijakufanya kitu kibaya. Kaka Athumani.
Allah! Allah!